Uko vizuri?
Niko poa.
Eh bwana, hongera kwa matokeo.
Asante sana.
Eh bwana, matokeo umeyaonaje na mnyama na ushindi wa hii leo? Naona mkivuka kwenye hatua hii ya makundi na kwenda robo finali.
Kifupi matokeo nimependezwa nayo, ni matokeo mazuri yanaleta matumaini katika michuano hii. Naam, na tuna asilimia kubwa ya kuvuka hii hatua.
Naona mkifanikiwa zaidi.
Ndio.
Ubaya ubwela kweli?
Huo ndio ubaya ubwela, nafikiri mwenyewe unaona. Ubaya ubwela unaanzia kwenye ligi na unaenda kwenye shirikisho. Ndio.
Kwa hiyo mmejipanga kwa ajili ya ubaya ubwela msimu
Sisi tumejipanga, na kujipanga kwetu sio kwamba tumejipanga kuishia tu makundi. Tumejipanga kuchukua hadi hilo kombe la shirikisho.
hadi kombe la shirikisho lenyewe.
Ndio.
Bana sawa. Eh bwana, mambo vipi ndugu yangu? Uko vizuri?
Poa, vipi hali? Safi, mambo mengine.
Eh bwana, ubaya ubwela.
Aise, ubaya ubwela. Yaani timu hii sasa nikwambie tumetokea Mwanza mpaka Dar es Salaam yani. Ilipo Simba na sisi tupo. Ilipo Simba na sisi tupo. Yaani ubaya ubwela. Ubaya ubwela.
Na mnakwenda kutoboa.
Tunaenda kutoboa. Tuko huko yani tulikuwa tuko na mkuu wa mkoa wetu huko Mwanza, yani ilikuwa ni hatari. Ni hatari, ni hatari. Lakini nilikuwa nasema tu kitu kimoja. Tuko na mkuu wa mkoa pala anapenda michezo sana. Bwana Matanda, yani anapenda.
Sasa hiyo tuache tuzungumzie leo mnyama kashinda.
Sikiliza kwanza, yani nataka nikwambie habari njema sasa. Yani hata mkuu wa mkoa huwa kama ana uyanga fulani, lakini nikwambie kwa matokeo haya hata mimi naona kama chembe chembe anataka yani kama kwenda kutuunga mkono, yani awe mwana Simba mazima yani. Tunawakaribisha wote wana Yanga, wana Azamu wote. Kwa maana yani mtu lazima yani ufurahie, yani sehemu palipo na matokeo mazuri lazima uwe unafurahia furahia. Hakuna mtu anayetaka mapresha, alafu mili yetu hii mikubwa ukiwa na presha ya matokeo utakufa mapema.
Sawa mama, mambo.
Safi za kwako.
Hongera kwa matokeo.
Asante sana.
Huu ubaya ubwela
Ndio, ubaya ubwela.
umeonaje matokeo?
Matokeo nimeyafurahia, wachezaji wetu wamejitahidi, wamepambana kwa kweli. Pointi 3 ni muhimu. Kikubwa pointi 3. Pointi 3 tumezipata. Ndio hivyo.
Hongereni sana.
Asante sana.
Naam. Bwana, nchi imefurahi.
Nchi imefurahi tena sio kidogo, tena kwa nguvu. Imefurahi. Unajua bwana, mimi nataka kwenda yani direct moja kwa moja, sitaki kupindisha. Mashindano bwana, kuanzia klabu bingwa na shirikisho ambao tunacheza sisi. Sawa? Hahitaji kutumia nguvu kama tupo ligi kuu. Au unatumia akili tu kwamba hii inaingia makundi, natumia akili gani hapa niingie. Hii kwenye makundi natumia akili gani hapa nipate pointi 3. Sio mashindano ya kutumia nguvu haya. Nguvu kijijini unaenda kulima, lakini hapa bwana kwa hizi ligi hizi klabu bingwa na shirikisho, hizi unatumia akili tu. Sasa watu wamekurupuka, inabidi watu wafuate nyayo.
Akili gani mmetumia sasa leo?
Wewe umeona? Tuna goli moja, alama 3. Yeah.
Goli moja?
Alama 3.
Sasa sio ubaya ubwela huu.
Huo ni ubaya ubwela. Yaani ndio maana ubaya ubwela. Ukitumia nguvu, jamaa sio wabaya, wamejikamua. Lakini kama anawaambia hapana, hapana, mtulie. Refa kawapa penalti na sisi tumepewa penalti. Pale hamna 50 to 50 pale. Kama kaitoa, kipao kashindwa kuitoa. Tumemaliza hapo. Pointi 3 zile, tumebakisha alama 6 hapa. Afu na kule ugenini tumebakisha sare moja. Si wale.
Bwana hatari. Hii mbele mbele yao.
Mbele mbele yao. Bwana, mimi nasemaje? Nchi iko salama. Nchi jana iliingia doa, lakini tuliwaambia watu watulie. Simba ambaye ndo mtaalamu wa haya mashindano anakuja kusawazisha mambo. Naamini sasa hivi Watanzania, dunia ya mpira imeenjoy kwa sababu mambo wamelevo. Watu walisema hawa jamaa wameingia usiku usiku, lakini pia naamini wanaondoka usiku usiku. Walisahau kama hapa kwa Mkapa ndo vingunguti ya Simba hii machinjio. Yaani ukija hapa huwezi ukatoka salama. Labda uje kwenye mechi ya kirafiki, lakini mechi ya mashindano Simba ana nani? Unajua plani ya Simba hii makundi robo finali ni kama kuingia sebleni. Huko si hatutaki. Tunataka kituo kupumzikia pale nusu finali. Tunaenda kupumzikaje kituo nusu finali? Hawa Bravo hawa. Tumewapiga moja hapa pointi 3. Kwao watakufa baadaye, ila Waarabu pia watafia hapa hapa. Sawa? Wataacha 6. Manake tutakuwa na pointi ngapi? 12. Waarabuni kule kuna figisu figisu. Tunaenda kucheza kama kurelax, kama hatutaki fulani vile. Tunapata pointi 2, tunamaliza pointi 14, tunakuwa giant kwenye grupu. Sababu kundi letu ni kundi A. Ni kundi ambayo inatakiwa pia liwe na heshima, yani kwamba tumalize top pale kama tulivyo. Ukiangalia kwenye walivyoweka pale, giant ni Simba. Sasa kama giant ni Simba inatakiwa alinde nini? Ile heshima yake. Ushanielewa? Na Aisha anza kuilinda sasa hivi. Naamini tutaenda nusu finali, lakini Nikisema tunapumzikia nusu finali sio kama tunatoka. Hapana. Pale sasa ndo tunaenda kutafuta nguvu ya kupambana na wale wenzetu wakubwa. Kwa sababu gani? Mashindano haya ya nani haya ya shirikisho sasa hivi naamini ndio yenye mvuto kuliko klabu bingwa. Kwa hiyo mimi nasema hivi, nchi ya Mama Samia Suluhu iko salama kwa sasa.
Bwana, nchi iko salama kweli?
Iko salama kabisa bila shaka. Taifa tumetetea kama mnavyoona, wanayanga jana wametia aibu. Jana wametumia ubwabwa wa Kyela, sisi tumetumia ubaya ubwela. Wao jana wamepata tabu. Jana tumewapiga Yanga, leo tumewapiga Bravo, na pia kura zenyewe tumezipiga. Ya.
Kwa kumbe jana nyinyi ndio mliwapiga Yanga.
Sisi jana tumewapiga Yanga bwana. Sisi tumewapiga Yanga jana. Leo tumepiga kura, tukaja tukapiga na Bravo pia. Ubaya ubwela, ubaya ubwela. Wao wametumia mchele wa Kyela, sisi tumetumia ubaya ubwela.
Bwana, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Yeah.
Vizuri? Umeenjoy boli?
Vizuri sana. Sasa unachaje kuenjoy kwenye pila la Fadlu? Unachaje kuenjoy? Hatari. Yaani vijana wanaonana. Hatari yani Simba bado inajijenga. Yaani bado tunaijenga timu yetu. Kwa hiyo haya matokeo yanayotokea hii ni shamra shamra. Mimi nawaambia tu mashabiki wa Simba waendelee kula mtori, nyama bado zipo chini. Ndugu zetu wanapata tabu, ndugu zetu wanapitia mazingira magumu sana, ambayo mazingira sisi haya tushapitia nyuma huko, lakini safari hii sisi kwetu ni burudani kwa Simba. Kwa hiyo unaona kama hivi kapu la magoli leo limeingia goli moja. Ni ubaya ubwela kwenda mbele.
Bwana, ubaya ubwela kwenda mbele.
Kama kawaida mzee wangu Nasibu Mkomo Mr. Reporter, au sio?
Bwana, nipo hapa vipi?
Nimefurahi sana kuonana na wewe mzee wangu. Kwanza niulize swali la masuala ya kimpira kidogo.
Bwana sawa, tunatoboa?
Tunatoboa. Unajua katika football fanya yote fanya yote, lazima tupate ushindi. Ushindi ndio kila kitu mzee wangu Nasibu Mkomwa. Swali lingine nafikiri.
Bwana sawa. Kwa Simba hii mnakwenda katika hatua nusu finali kama ambavyo mnasema.
Of course, na kama unavyoona timu ya Simba inaendelea kujijenga na nafikiri kwenye ligi unaona msimamo wetu tuko pale juu.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.